Mtazamaji wa Rangile TV, huu ni ukumbi wako. Karibu katika mahojiano yetu siku ya leo, na kama unavyoona niko na mgeni hapa ambaye atajitambulisha kwenu na kisha tuweze kusemezana mawili matatu kuhusu siasa, uongozi na kadhalika. Karibu katika ukumbi wetu Rangile TV, tueleze majina yako kisha tuendelee.
Asante. Kwa majina mimi nafahamika kama Miriam Mbithe Waema, natokea maeneo ya Kasigau. Mimi ni mfanyabiashara hapa sokoni Voi na mimi ni mjane.
Naam, ulikuwa mjane lini, mwaka gani?
Yeah. Nimejikuta kuwa mjane mwaka uliopita, nilimpoteza mume wangu kwa ajali ya barabarani.
Pole sana.
Asante.
Naam, tueleze umeingia katika nafasi ya kutafuta uongozi wa kaunti ya Taita Taveta. Safari hii ilianzaje wakati huo? Kwa nini ukafikiria hivyo?
Kile kimenisababisha nifikirie kuingia katika siasa ni nia moja tu peke yake. Niko na haja ya kuhakikisha Taita Taveta tumeikomboa kiroho na kiutawala.
Ni safari imekuwa rahisi pengine tangu mwanzo ama imekuwa na matatizo ya hapa na pale kama kawaida?
Haijakuwa rahisi kwa sababu tumekumbana na changamoto kama za kifedha, kwa sababu ukiangalia vile kaunti yetu iko sasa ni kama wanasiasa wananunua kura. Unapata wanaweka pesa nyingi kwa watu wakati wa kampeni, wakati afya inalalama. Hakuna madawa kwa mahospitali, madaktari hawalipwi, lakini pesa inazunguka mtaani.
Naam, unafikiria changamoto kama hiyo pengine mnapoingia, tupe changamoto nyingine moja ambayo pengine unaona hiyo imewakwaza sana wakati mnafanya kampeni zenu.
Wakati mwingi unapata watu kukusikia bila kuwapatia pesa inakuwa ni changamoto. Lakini nataka niseme Mungu ametupatia kibali kwa sababu huu ni wito.
Naam.
Kiongozi ni wito kwa sababu ya nia ya kusuluhisha. Na tumeongea na watu, tumewaelimisha katika sera zetu na inaenda mzuri.
Naam, kama mama ulipoambiwa kwamba utakuwa mdogo wa mtu katika kinyang'anyiro cha ugavana, unajihisi aje?
Na njizi vizuri kwa sababu ninayo nafasi ya kutetea wamama kwa ujumla, wote wajane, wale single mothers na watoto. Ukiingia kwa mitaa, mimi nimezunguka kaunti yote kwa sasa, lakini kuna matatizo kwa wamama, kwa watoto na vijana wanapotea. Yeah.
Unajivunia lolote tangu safari yenu ya siasa ianze? Unajivunia kama mama lolote?
Najivunia kwa sababu
Kama nini hivi kwa mfano unajivunia?
kwa mfano najivunia kwa sababu nimeelimisha watu na watu wamejua kwa nini wanateseka. Na njia moja ambayo nimewaeleza ni kwamba pesa inaletwa mtaani lakini huduma hazipatikani. Tungekuwa kweli na viongozi wangehakikisha maslahi yetu iko sawa. Kile wanafanya wanasiasa ni kupea wananchi samaki ya leo, na kesho siasa ikiisha watabaki pale pale.
Naam, una mwito gani kwa wapiga kura tunapoelekea kwa uchaguzi siku 10 zijazo?
Nataka niambie wananchi wa kaunti ya Taita Taveta na Kenya kwa ujumla, wasichague kiongozi kwa sababu aliwapatia mkate wa leo. Wachague kiongozi kwa sababu ako na maono ya kuwakomboa kwa zile hali ambazo zimewaweka chini.
Naam. Katika sera zenu unaweza ukatupatia sera moja tu ama mbili ambazo unahisi kwamba zile zikitekelezwa wakati mtaingia kwa uongozi zitakuwa za usaidizi mkubwa kwa wananchi?
Ya, naweza. Sera moja ni kwamba hatuwezi tukaendelea kama kaunti kama hakuna viwanda. Na nia yetu ni kuhakikisha tumefungua viwanda nyingi tu, kwa sababu rasilimali iko hapa, hakuna kitu tunaendea nje. Tuna maziwa, tuna madini, tuna mchanga, tuko na maram, kila kitu iko hapa, utalii umejaa hapa. Yeah.
Na pengine wizi wa pesa, ambapo tumesikia kaunti nyingi zinaangushwa na ukosefu wa pesa ama kuibiwa kwa pesa nyingi.
Yeah.
Nyinyi mtakapoingia mna mpango gani kuweza kuzuia kitu kama hicho?
Sisi popote pale tumetembea kaunti hii, tumehakikishia wananchi wa kaunti ya Taita Taveta, Mungu akitupatia uongozi, tutakuwa magavana wa kwanza Kenya hii na Taita Taveta kuapa mbele ya watu kwa Biblia, ufisadi hatutafanya na hatutaruhusu mtu chini yetu afanye ufisadi.
Naam, asanti sana kwa mengi ambayo umetueleza kuhusu sera zenu kwa kifupi na mengi kuhusu upigaji kura ambao tunaelekea siku 10 zijazo.
Yeah.
Hadi wakati mwingine mtazamaji, sina la ziada, nawatakia kila la heri na tuwe na uchaguzi mwema. Asanteni.
Asante. Asante.